Vipi mke wangu?
Nimeota ndoto mbaya.
Umeotaje?
Nimeota.
Odi.
Karibu mama, shikamoo.
Nichajia ni pesa yangu ya kodi tu wanangu, hakuna jipi.
Kusema kweli mama, hali yetu bado haijakuwa sawa. Tunaomba utuvumilie. Siku mbili hizi hizi nikipata pesa tu mama, basi nitakuletea. Kama sio mimi hata mke wangu atakuletea.
Haina shida. Nyinyi kaeni katika hii nyumba kama mmeijenga nyie. Siku mtakapojisikia mtaniletea.
Anaambie, ni ndoto gani uliyoiota?
Nishasahau mume wangu. Nikikumbuka nitakuhadisia.
Nakuona mwanangu, unajiwahi mapema kujipikia.
Ndiyo mama, si unajua tena maandalizi huwa mapema.
Ila kulipa kodi kazi kununua michele na kujipikia.
Lakini mama, huu mchele wenyewe nimekopa.
Haya mama mikopo, nenepeni nyie mashetani, mie kiti ni konde. Mpuuzi mmoja.
Mama, we mama we.
Mama nini? Sema sasa.
Mbona sijakuelewa? Maana nimeona umechota mchanga sehemu niliyokanyaga.
Kijana. Kwa hiyo mimi sichote mchanga wa kuoshea vyombo?
Lakini mama, yani utoke nyumbani kwako uje kuchota mchanga wa kuoshea vyombo sehemu niliyokanyaga mimi. Basi sawa. Kwa nini usingechota kule au kule?
Ninachojua mimi nachota mchanga sehemu yoyote ile. Sipangiwi sehemu mimi ya kuchotea mchanga wa kuoshea vyombo. We vipi?
Mama, we mama wewe. Mama, embu acha masiala mama. Naomba mchanga wangu.
Vitu vidogo tu na mind. Utafinywa na wachawi maya hii. Ashika mchanga wako. Mchanga wenyewe unanuka shida. Tu.
Nini mume wangu?
Sijui mama mtu. Ndio nakusikiliza kipenzi, niambie.
Yaani hali inavyoenda mpaka sasa sielewi kwa huyu mama mwenye nyumba. Mambo yake ni ya kishirikina shirikina sana.
Mimi nikwambie tu mke wangu, ni dhahiri huyu mama mwenye nyumba sio mtu mzuri. Inabidi tuwe makini sana, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba ukimfuatilia.
Naona wanangu mkiniteta.
Hamna mama. Tunajadiliana tu masuala ya familia.
Haya, hongereni. Lakini mdomo ulimpoza kichwa.
Shoga yangu, hivi unawezaje kukaa kwenye ile nyumba?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ina maana hujui chochote? Maana yule mama si tunamjua, huwa hakai na wapangaji. Tena inasadikika yule mama ni mwanga.
Ni kweli shoga yangu. Maana hata mimi yule mama simuelewi hata kidogo. Natamani nihame, ila pesa ya kuhamia sina wala ya kodi.
Una mtihani mkubwa sana, ila mimi nitakupeleka sehemu ambapo huwa namaliza shida zangu.
Wapi huko?
Kwa babu mmoja hivi, ni mganga, anasaidia sana yani.
Asa shoga yangu, hata pesa sina, nitampa nini huyo babu?
Yule mzee hana shida kabisa, atakusaidia wewe pamoja na mume wako, atarudi kazini. Ila mkifanikiwa tu itabidi mumpelekee pesa. Mbona umechelewa kutoka kisimani?
Nilikuwa nasubiria maji dada, si unajua maji yenyewe ya shida. Vipi, unataka kutoka?
Ndiyo natoka. Ndio hivyo shoga yangu,
Sawa, nipeleke. Huenda ikawa ndiyo mwisho wa matatizo yangu.
tunatakiwa tuvue viatu hapa.
Karibuni sana. Oh, wamkoma tekero mama u. Wamkoma tekero mama. Oh, wamkoma tekero mama u. Wamkoma tekero mama. Wamkoma tekero mama u. Wamkoma tekero mama. Wocho kurukutanta mantetere. Karibuni sana. Naomba mkae chini.
Tekelo mama. Wamkoma tekelo mama. Wamkoma tekelo mama. Wamkoma tekelo mama. Wacha. Karibuni sana mzimuni.
Asante babu. Samahani mtaalamu, nimemleta rafiki yangu, ana shida sana. Tafadhali naomba msaidie.
Wacha kurukutanta mantetele. Mama, weka kiganja chako cha mkono wa kushoto kwenye hiki chilolo changu. Wacha. Unaonekana una matatizo makubwa sana. Unasumbuliwa na mama mwenye nyumba wako. Kweli si kweli?
Ni kweli babu. Naomba unisaidie. Inafika kipindi tunakosa hadi hela ya kula na mume wangu hana kazi.
Wacha kurukutanta mantetele. Akono kono kwa wa eh. Akono kono kwa wa mama oh. Kono kono kwa wa. Akono kono kwa wa. Akono kono kwa wa. Akono kono kwa wa mama. Kono kono kwa wa. Akono kono kwa wa. Wacha. Haya. Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Ah, kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Jini mbago. Oyo. Shika hiyo nasi kwa kiganja chako cha mkono wa kushoto. Hiyo ni nasi. Unakwenda mpaka njia ya panda. Utakapofika njia ya panda, utataja jina la mama mwenye nyumba wako mara tatu, na baada ya hapo utalumbula makusudio yako yote yaliyopo katika moyo wako, alafu utaivunja. Na baada ya kuivunja unaondoka, hautakiwi kurudi nyuma.
Sawa babu, nimekuelewa. Lakini mimi siyajui majina yake.
Kurukutanta mantetele. Mama, hiyo mimi sio kazi yangu kujua mama mwenye nyumba wako anaitwa nani. Jitahidi kadri uwezavyo ulijue jina lake. Naweza mkaenda. Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago.
Shoga yangu, na imani hutoniangusha katika hili. Kafanye kama mganga alivyokuambia, na imani mafanikio utayapata.
Nashukuru sana shoga yangu. Basi acha mimi nikatekeleze hili ili tuone majibu yake.
Haya, sawa, baadaye.
Ndo yeye huyo,
Mbona mbali mrembo wangu? Karibu. Karibu. Kwa majina naitwa Rehema Hamisi. Almaarufu Mama Migomba au Bi Migomba. Si ushalipata jina shoga yangu. Haya, nenda kafanye kazi yako. Au nikuelekeze na njia panda ya kwenda kuvunjia. Ukilijua kulianzisha mwanangu, ujue na kulimaliza. Shida zako unashindwa kuzitatua. Utaweza kutatua za wenzako?
Mbona sikuelewi mama? Kwani kuna shida?
Utanielewa tu mjukuu wangu, kama ukiendelea kufuatilia visivyokuhusu na ukirudia ulichokifanya utamjua Bi Migomba nani. Wewe si unajifanya wewe shirika la misaada wewe, kuwasaidia watu duniani. Endelea.
Vipi mama, mbona usiku? Kuna tatizo?
Hakuna hata tatizo wanangu, nimekuja tu mkanisaidie kulima shamba langu la kule bondeni. Maana hata siwezi kule peke yangu, si unajua shamba langu lile kubwa kama nini.
Mama, saa 7 ya usiku hii, kwani tusingeenda kulima kesho mchana?
Mchana sasa hivi jua ni kali sana, na mimi nawaonea huruma, mnaweza mkajaumwa na vichwa na ila panado hata sina.
Hapana mama, tungeomba twende kesho. Alafu mimi siko vizuri.
Eti baba, si mtaenda kunisaidia?
Mme wangu, mimi siendi kabisa na sitaki.
Eti mwanangu, tunaenda au hatuendi?
Mama, kama alivyosema mama mtu, tutaenda kesho mchana.
Mbaya hiyo.
Sandra, sitaki kabisa kujihusisha na mambo yako. Tulivyotoka kule, mama mwenye nyumba yako kajua mambo yote tuliyoyaongea na tuliyoyafanya.
Na kaja hapa kwa vitisho. Yaani sasa hivi sitaki.
Lakini hawa, naomba unisaidie ndugu yangu. Kama kuna mganga mwingine ambaye unamfahamu, naomba unipeleke.
Hapana, sina mganga yoyote mwingine wa kupeleka. Cha msingi, mfuate mama mwenye nyumba yako mkayamalize tu wenyewe.
Mama, nataka kuzungumza na wewe.
Zungumza mwanangu, nakusikiliza.
Najua unatudai, ila hali kwa sasa kwa mume wangu haiko sawa, na ndio maana tunakucheleweshea kodi yako.
Haki ya Mungu, hali ya mume wako mimi inanihusu nini? Ninachojua mimi kodi yangu na nyumba yangu.
Sawa, nimekuelewa. Nilikuwa naomba acha hivyo vituko vyako unavyonifanyia. Unanitesa sana.
Sandra, kwanza nilikwambia mpaka unilipe kodi yangu ndio nitaacha vituko. Hem, niache nikapike mimi.
Kipala,
Bwa shemeji.
hivi kipi kinachomsumbua dada yangu?
Hakuna chochote kinachomsumbua shemeji. Vipi, kuna tatizo?
Naona kama kuna kitu hakipo sawa, na ikitokea amepata tatizo kubwa, wewe kama mume basi utahitaji jina letu la ukoo. Nenda kamtazame mkeo.
Vipi mke wangu? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo mume wangu.
Maana nimekutana na Abi. Jinsi nilivyokuwa naongea naye nikahisi kuna tatizo. Naomba uniambie mke wangu, kuna tatizo gani?
Hamna mume wangu. Ni mitihani yetu tulionayo. Yaani vituko haviishi. Nikajikuta napatwa na kizunguzungu na kaka ndiye alinisaidia. Na hapa unavyoniona nimetoka kuongea na mama mwenye nyumba kumuelezea kuhusu haya matatizo yanayotukumba. Majibu alionipatia hadi kufungua mlango nimeshindwa.
Da! Yaani kila siku vituko haviishi. Pole sana kipenzi changu. Haya yote ni majaribu tu. Tumuombe Mungu na imani atakuwa sawa.
Sawa mume wangu.
Inabidi upumzike ili ukae sawa kipenzi. Sawa. Naomba funguo nikufungulie mlango.
Kwani shida ni nini mpaka nikakukuta katika hali ile?
Kaka, usione watu wanatembea barabarani, lakini kichwani wana matatizo yao kibao yanayoandama.
Ni kweli binadamu tuna matatizo, lakini nataka kujua kipi kinachokusibu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, siri yako ni siri yangu na siri yangu ni siri yako. Sasa inabidi uniambie ukweli ili mradi nijue na kusaidia vipi.
Ni kweli, lakini mimi hapa napokaa nadaiwa kodi.
Na mama mwenye nyumba yangu ananisumbua sana. Aishi kunifanyia vituko, na inavyosemekana kuwa ni mchawi.
Pole sana mdogo wangu kwa changamoto unazozipitia. Acha nikazungumze naye mama wa nyumba yako ili tupate ufumbuzi.
Hapana kaka, acha. Usije kufunyua mambo mengine bure, we acha yatapita.
Usijali mdogo wangu, mimi nimezaliwa kwa ajili yako.
Basi sawa kaka, utanipa majibu kitachoendelea.
Odi.
Karibu mwanangu.
Hivi we bibi, ndugu yangu amekufanyia nini mpaka unamfanyia vivisa? Kwani hauoni ni kama binti yako yule? Hebu acha bwana hivyo vituko vyako.
Mjukuu wangu, vituko gani unavyofanyia mdogo wako mpaka unanibwatiza mtu mzima mno?
Nasemaje? Achana na ndugu yangu. Kama kodi yako atakulipa. Kwani hujui kama kuna kupata na kukosa?
Nalijua hilo kama kuna kupata na kukosa, na ndio maana nikawavumilia hadi leo.
Mara 10 unichezee mimi kuliko kumchezea ndugu yangu. Nikisikia tena malalamiko yako kutoka kwake, nakuja kukutoa shingo yako hiyo.
Wajukuu wa sasa hivi bwana, utaza na mafidifosi. Hebu nianike mboga yangu.
Kaka. Kaka. We kaka. Vipi kwema?
Unatoka wapi mjukuu wangu? Nimefika toka saa 12 asubuhi. Nimegonga lakini sijafunguliwa. Lakini nia na madhumuni nilikuwa nimekuja kukusalimia udugu wangu. Haniambie sasa udugu wangu, kati ya wewe na mdogo wako nimchezee nani? Huna majibu ya kunipa eh? Basi sasa mimi naenda, utakaa utafikiri, alafu utakuja kunipa jibu.
Sandra, niambie dada yangu.
Safi. Yaani hapa unavyoniona nilikuwa nakuja kwako. Kama bahati tu tumekutana hapa.
Na ungechelewa kidogo tu ungenikosa, maana ndio nilikopo natoka hivyo naelekea katika mihangaiko yangu.
Ni kweli. Alafu mbona kunipa jibu kakaangu?
Majibu? Majibu gani hayo dada yangu?
Si yule la mama mwenye nyumba kuhusu kwenda kuongea naye.
Oh. Iko hivi. Nilimfuata mama mwenye nyumba yako na nikampiga sana mabiti. Akasema kuwa hatakusumbua tena, na kama akikusumbua wewe njoo niambie mimi nitadili naye.
Kweli kaka?
Wewe ondoa shaka dada yangu. Yao yameisha, yani wewe kuwa na amani.
Asante sana. Na nashukuru sana kwa msaada wako. Si unajua tena tegemezi langu ni wewe kakaangu.
Basi sawa, msalimie shemeji Kipara.
Hii nazi ni ya nani?
Jamani. Sasa nazi umeshika wewe unaniuliza mimi nazi ni ya nani? Mimi ndo nikuulize wewe umeitoa wapi?
Humu ndani tunaishi wawili. Ni mimi na wewe. Sasa unavyoniambia na wewe hujui nazi ni ya nani, unanichanganya. Naomba uniambie hii nazi ni ya nani?
Mume wangu, mimi nahisi ni mama mwenye nyumba yako. Atakuwa ameleta hiyo nazi kimiujiza. Maana ni mshirikina shirikina sana.
Ni kweli. Inawezekana hivyo. Ah! Huyu mama mwenye nyumba sijui nimfanye nini huyo. Kwa sababu nimechoka na hivi vibweka vyake.
Usijali mume wangu. Muhimu kaka Abi kashaenda kuzungumza naye. Kila kitu kakiweka sawa.
Basi ni vizuri kama kaka yako ameenda kuzungumza naye. Na imani atakuwa amemuelewa na ndio mwisho wa matatizo sasa.
Basi lete, mimi nitaenda kuitupa.
Shemeji. Wa shemeji.
Kaka, mbona umelala hapa?
Ah, mama nyumba yenu. Mama nyumba yenu ni kiboko. We mama ni haufai. Yaani ni kiboko. Yaani ni hatari. We mama unatisha.
Sasa natisha kwa kipi hapo? Mwenzako mmoja tu jana nimemlaza baharini, na wewe mwenyewe nikakulaza nje ya nyumba ya watu, ndo natisha? Kwa hiyo vipi mwanangu, niendelee kucheza na mdogo wako au niendelee kucheza na wewe?
Mama, kaa.
Uendelea nao tu wenyewe, mimi sitaki hata kuingia katika mambo yao.
Hamna mwanangu, mi na enjoy kucheza na wewe, mwache mdogo wako apumzike.
Mama, uendelea nao tu, hata ukiwafanya chochote mimi kwangu ni sawa. Hebu niache na mimi nipumzike.
Hicho sasa ndicho nilichokuwa nakitaka mwanangu. Kwa kuwa ushaniruhusu niendelee kucheza na mdogo wako, sasa unaweza kwenda kupumzika. Muone vile kawa mdogo kapiritoni.
Hey, mama.
Mama vipi, kuna nini?
Muulize mkeo kuna nini? Unaniuliza mimi kuna nini?
Mke wangu, kuna nini? Mbona siwaelewi?
Mume wangu, wakati umelala mama amekuja na kuchomoa ndevu zako.
Jamani, kuna ubaya kuja kuchukua silaha za kuoshea vyombo?
Hivyo mama, mbona hujiheshimu? Kwa hiyo stili wao ndo ndevu zangu kweli ukaoshee vyombo? Hebu acha masiala, naomba ndevu zangu.
Sasa ngoja niwaambieni, ndevu sitoi na hakuna cha kunifanya. Kwa hiyo hebu niacheni nikaoshe vyombo.
Hivi mke wangu, huyu mama mwenye nyumba tutamchekea mpaka lini?
Unaniuliza mimi? Wewe si mwanaume? Uangalie cha kufanya hapo ili tutoke kwenye hizi tabu. Shikamoo mama.
Sura imekushuka kama nukta kwenye barua ya uchumba. Unaona aibu ya nini sasa?
Jamani mama, kwani mimi nimekwambia naona aibu?
Wanaona aibu wanasemaga, haya, nenda kamlete kakako sasa ajini chamba. Una kaka mwingine ajini chamba. Unadhania shida zako ndo zitakuwa zimeisha? Ziko pale pale.
Shemeji, mke wangu aliniambia ulimwambia kuwa utaenda kuzungumza na mama mwenye nyumba juu ya mateso na vimbwanga tunavyovipitia pale nyumbani kwetu. Leo umelala pale nje kwetu, na isitoshe mama mwenye nyumba bado amerudia vituko vyake na vimbwanga vyake. Sasa nikikaa nikijiuliza, shemeji, umeenda kuongea na mama mwenye nyumba gani? Na pia umeenda kuongea naye kuhusu nini? Kwa sababu matatizo bado yapo pale pale.
Shemeji, kuhusu matatizo yenu ya kifamilia mimi hayanihusu. Eti mama mwenye nyumba, eti Maza House, eti nini, mimi hayanihusu. Kaa na mkeo ujue mnayamaliza vipi.
Shemeji, Tambua yule ni dada yako. Na wewe ndio unatakiwa kumpa msaada dada yako. Maana katika familia yenu mpo wawili tu. Kwa hiyo unataka kuniambia upo tayari kumuona dada yako anaingia kwenye shimo la moto?
Sawa, mimi ni dada yangu, lakini wewe pia si mkeo. Kwa hiyo upo tayari kumwona mkeo akiingia kwenye shimo la moto? Sasa basi, wewe kama mwanaume unahitajika ulipambanie hili. Mimi nadili na mambo ya kiserikali tu.
Shem, vipi? Mbona kama hauko sawa?
Ni matatizo ya kidunia tu shemeji yangu. Dunia ina siri kubwa sana na changamoto ndani yake.
Pole sana shemeji yangu, lakini pia ni bora tulivyokutana hapa. Naomba mfikishie Sandra hii taarifa kuwa nimepata mganga mwingine na huyo atawasaidia matatizo yenu yatakwisha.
Mganga?
Ndiyo mganga. Mwanzo kuna mganga nilimpeleka akapewa nazi akavunja njia panda, lakini alishindwa kufanikisha hilo. Mama mwenye nyumba wenu alijua kila kitu kilichoendelea.
Basi sawa shemeji, usijali. Nitamfikishia hizi taarifa.
Sawa, kwaheri.
Oh, mume wangu. Karibu.
Ile nazi uliochukua siku ile ipo wapi?
Si nimeenda kuitupa
Kwa mganga ulienda kufuata nini?
kwa mganga?
Na mganga alikupa nazi kwa ajili ya nini? Unajua mke wangu, kutarajia kabisa kama utakuwa na mambo ya kishirikina. Tunaweza tukawa tunalalamika ndani, tunapata shida, mateso, vituko, vimbwanga. Hata wewe pia inaweza ikawa chanzo haya yote yanayoendelea.
Lakini mume wangu, wewe unaona kabisa hali tunayopitia humu ndani. Nikaona sio mbaya mimi kwenda kujaribu na upande mwingine, huenda hii hali ikapungua.
Kwa hiyo ndio kaamua kutoka kwenda kwa mganga bila kushirikishana au bila kuambiana. Yaani ungeniambia labda ungepungukiwa nini.
Nisamee mume wangu.
Sitaki tabia ijirudie tena.
Pole sana ndugu yangu kwa changamoto unazopitia, na bila shaka nitakusaidia katika hili.
Unajua hali mke wangu alienda mpaka kwa mganga kwa ajili ya kulitatua hili tatizo. Lakini mama mwenye nyumba alijua kila kitu alichokwenda kukifanya kule kwa mganga. Sasa wewe unavyoniambia utanisaidia, sina imani kabisa. Kwa sababu yule mama mwenye nyumba sio mtu mzuri. Kiboko. Yote tisa, shemeji yangu alienda kuzungumza naye pia. Lakini yaliyomkuta ni mazito.
Usijali, mimi na vijana wangu tutaenda kuwapanga na tutambamia usiku wa leo kama mwenye nyumba yako.
Hivi uone kwamba hicho unachotaka kwenda kukifanya utaongeza matatizo?
Ondoa shaka ndugu yangu, wewe nenda kapumzike, na ikiwezekana kunywa soda kabisa. Subiri majibu kesho, utamuona na mnundu usoni.
Nakuona komando kipenzi.
Mama, Komando kipenzi tena? Mbona sikuelewi?
Lazima usinielewe. Kwa hiyo mwanangu, utakuja saa ngapi na wenzako kuja kunitoa manundu? Ili nisitoke niwasubiri.
Mama bwana, wewe mtu wa masiala sana.
Wewe endelea kujichekesha kama malaya kaona bwana mpya. Waulize wenzio walioingia huu mziki kilichowakuta.
Mambo.
Nakuona mwanangu unafanya mazoezi ya jogging.
Ndiyo mama, tunajua siku za weekend hizi lazima tupige pige matizi kidogo.
Haya, hongera mwanangu, nimekusubiria wewe pamoja na wenzako mje kunitoa manundu. Lakini hamjatokea. Sasa vipi leo mtatokea niwasubiri?
Mama bwana, acha niendelee na mazoezi yangu. Tunajua tena sisi vijana tutatafuta six pack.
Haya mwanangu, mazoezi mema. Lakini mficha maradhi kifo mfichua. Hodi wenyewe. Habari za asubuhi mwanangu.
Salama mama, karibu.
Asante mwanangu, mumeo nimemkuta.
Hapana mama, ametoka kidogo.
Basi akirudi mwambie amtume kama ndo kipenzi mwingine, yule ameshindwa kazi.
Komando Kipesi ndo nani mama?
Wewe akirudi mpe hizo salamu, ye mwenyewe anafahamu. Kwaheri.
Vipi mzee? Mbona tumbo wazi, chini upo peku, kwema uko utokapo?
Sema kilichokuleta hapa.
Mimi kilichonileta ni juu ya kile tulichozungumza jana. Vipi mlifanikisha?
Mimi nawe tumeongea nini? Na jana umekutana na mimi wapi?
Kindolo, embu acha masiara. Mimi na wewe jana tulikutana, pia tukazungumza juu ya kuhusiana na mama mwenye nyumba wangu. Ukasema utawakusanya vijana mtaenda kumtoa Manundu. Kwa hiyo nimekuja kujua vipi mlifanikisha kumtoa Manundu.
Kipala, mimi naona wewe ushaanza kudata.
Vipi mke wangu? Mbona kama haupo sawa?
Sio kama, yaani kiufupi siko sawa hata kidogo.
Shida nini wa upande wangu?
Mama mwenye nyumba amekuja hapa na akasema umtume komando kipenzi mwingine. Yule ameshindwa kazi.
Komando kipenzi? Huyu mama mwenye nyumba mbona ananiacha njia panda sana?
Si afadhali wewe anakuacha njia panda, mimi la flodi kabisa. Mama, mbona umevaa dera langu? Na nani aliyokuruhusu kuingia ndani bila ridhaa yangu?
Nataka kwenda mjini mara moja, ndio maana moja kugongea kidogo. Vipi? Au umemind mwanangu?
Sandra, Sandra shoga yangu.
Niambie shoga yangu, umempata mganga mpya nini unataka kunipeleka?
Mama bwana, hayo mambo ya mganga mpya yanatoka wapi?
Na kuona tu katika saiti mila. Nataka ujae katika 18 tu. Utanijua mimi mama migomba nani.
Shoga yangu, kweli siku hizi ushoga umetaradadi wewe na mama mwenye nyumba wako. Mmefikia stage mpaka mnavaliana nguo.
Ushoga wapi ndugu yangu? Yaani huwezi amini. Yeye mwenyewe kaingia ndani kwangu akachukua lile dera.
Kama kaweza kuingia ndani kwako kuchukua kijora, hashindwi kuja kuchukua godoro lako na kuhamishia kwake. Na kushauri shoga yangu, akikuletea hicho kijora usikipokee, anaweza akakufanyia kitu kibaya.
Siwaguni siwakoi, msemayo hayanipi shida, kila vazi linanikubali, maringo kwangu kawaida, naringia shepu yangu na mvuto
Shehe, hizo changamoto ndo ambazo tunapitia mimi na mke wangu hapa nyumbani. Yaani kila siku tunapoamka ni vimbwanga na vibweka. Mama mwenye nyumba anatutesa kwa kweli.
Pole sana Bwana Kipara, na pia nikupe pongezi kwa sababu watu wengi wakikumbwa na shida kama hizi huwa wanakimbilia kwenye mambo ya shirki, lakini wewe umeamua kuja kwangu ili tuweze kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili nakupa pongezi kubwa sana. Nikuondoe shaka tu basi tufanyie.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Mume wangu Kipala, naomba tu tukazungumze mara moja.
Maalim, acha nizungumze naye kidogo.
Haina shida.
Mume wangu, yule shehe ni wa nini pale?
Yule shehe amekuja kutusomea dua au kutuombea dua juu ya changamoto na mateso tunayopitia.
Hivi mume wangu una matatizo gani lakini? Wewe unajua kabisa matatizo tunayopitia humu ndani. Mimi nimetoka nimeenda kwa waganga, tumehangaika we, lakini hakuna mafanikio tuliyopata. Leo hii unaenda kumchukua shehe unamleta hapa nyumbani. Unafikiri ndio ana uwezo wa kutusaidia sisi hapa?
Mke wangu, vitu vingine natakiwa tuwe na imani. Mimi nina imani yule shehe akitusomea dua vizuri inavyotakiwa, basi Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kwenye riziki na kwenye haya matatizo tunayopitia. Na sio muda wa kulaumiana. Ilitakiwa ujifunge mtandio, tuongozane pale wote tukasome dua.
Haya.
Wanangu, kumbe mna dua, alafu hatualikani, watoto wabaya nyie. Karibuni mkae tuitikie dua.
Sasa Sheikh Kipara, mimi nilikuwa nimepata udhuru kidogo. Hii dua mimi naona tungefanya siku ya kesho.
Basi sawa shehe, hata hiyo kesho pia hakuna shida.
Niwaache jamani.
Wanangu, na mimi nimepata udhuru. Dua tutasoma kesho.
Mambo mjomba.
Sasa Zumba, wewe kinachokuchekesha hapo ni kitu gani? Ni kipi yani?
Unajua mimi nacheka kitu gani? Alipokuambia eti mambo mchumba. Hapo ndio pana nichekesha. Lakini mwanangu usijali. Usijali. Alikuwa mama yako mwenye nyumba wewe. Ah! Ni kiboko. Yaani kiboko na nusu. Yaani wewe ni mtu na nusu. Lakini yule mchumba tu. Yaani yeye ni mtoto mdogo kabisa yani. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke. Yaani hatari. Moto wenyewe unasema fire.
Ni wapi huko?
Hapo kati hapo kijiji cha ngapi kama cha pili hivi yani hapo katikati hapo. Kuna mtu huyo mtaalamu huyo noma. Yaani akisema ili jua hili nalizamisha afu nainua mwezi. Hapo hapo tu zaza kiza. Amuonani yani totolo. Afu anarudisha huyo mwamba hapo kwa hatari noma.
Sasa ndugu yangu, kumbe unaijua sehemu hiyo.
Alafu unaniacha mimi siku zote nateseka kweli kaka.
Watu wanasema kwamba jitafute tafute, watu watakusaidia. Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nije nikwambie eti oh mwanangu hivi na hivi. Ah, wewe mfuate mtu mueleze kama hivi nini, mtu anajua kumbe mwanangu ana shida. Ndio mtu anakuonesha njia yani.
Basi sawa. Tunaweza tukaelekea sasa hivi.
Acha haraka. Acha pupa. Wenyewe wanasema kwamba haraka haraka haina baraka. Wewe tulia. Ili jambo linatakiwa liende taratibu. Liende kwa mipango. Yaani lipango liende kwa mipango, ili mradi liende kwenda sawa. Lakini ukikurupuka tu hivi unafeli.
Kwa hiyo lini tunaweza tukaelekea?
Ndugu yangu, huko ni kesho kutwa. Asubuhi na mapema, lukwili. Yaani lukwili kabisa.
Basi sawa. Mimi kesho kutwa asubuhi sana nitakuwa hapa ili tupate kuelekea huko kaka. Lakini nilikuwa na shida. Unaweza ukanisaidia hata 2000 kidogo, maana nyumbani hali mbaya kaka.
Ndugu yangu, hapa tu 2000 una. Unapokwenda unataka kutoa nini?
Itajulikana huko huko kaka.
Ah. Ndugu yangu, unacheza mchezo wa matani kweli yani. Ah, 2000. Hii hapa ndugu yangu. Uwe ndugu yangu, sio nikakutupa ndugu yangu. Mimi ni familia.
Asante sana ndugu yangu, asante.
Shukrani, haina shida.
Hela niliweka katika hii suruali. Sasa unaposema hujaiona nashindwa kukuelewa kwa kweli.
Wewe kama umenichoka niambie tu niende kwetu, kuliko naniletea visababu vyako ambavyo vina msingi kichwa wala miguu. Sasa hapa tulipo tuna matatizo kibao, baada ukae uhangaike na hapa, bado naongezea matatizo mengine.
Yaani mimi kudai pesa yangu imekuwa naongeza matatizo. Haki yangu.
Hela yenyewe 2000 tu ndo kana kutoa maneno mpaka mishipa ya kipara inasimama, mtoto wa kiume. Hiyo 2000 nimechukua mie wanangu. Maana jana usiku kanja kalinibana, nikaona nije kwa wanangu. Naweza nikapata msaada. Nimekuja nimewakuta nyote mmelala. Nikaanza kusachi sachi, nikakuta kaela kwenye suruali. Nikaona nikachukue na mimi nikajitetee, nikanunue angalau kafungu cha samaki nisonge ugali na mimi nile, lakini sijakamaliza, kamebakia ka 500 aka. Nataka nikanunue mafuta ya kula nipate kupika katembele kangu. Au mmemaindi wanangu? Kama mmemaindi, jioni kuna kamchongo kangu nakasikilizia, naweza nikawaletea ka 2000 kenu.
Yule mama amewezaje kuja nyumbani na kuingia ndani na kuchukua pesa katika hii suruali?
Unaniuliza mimi? Kwani mwenyewe si alikuwa hapa? Kwani hujamuuliza?
Mimi naona suluhisho ni kuhama tu pale dada yangu, la sivyo mtaendelea kuteseka sana, maana yule mama mwenye nyumba yenu sio mtu mzuri hata kidogo.
Sasa tunawezaje kuhama kaka, wakati hata pesa hatuna?
Na mimi sina pesa, uchumi wangu umeyumba sana sasa hivi. Kwa nini usimshawishi mumeo ili muweze kuja kukaa kwangu? Maana huyu mama mwenye nyumba yenu hataweza kuwasumbua tena mkiwa mmehamia hapa kwangu.
Bonge mwanangu, hata usijisumbue.
Hawa hata waende Marekani walindwe na FBI juu. Mimi nao wakiinama nchale, wakiinuka nchale. Mwanangu Bonge, naomba unisamee, nimeingia ndani kwako bila taarifa. I'm so sorry mwanangu. Au umemind Bonge?
Mdogo wangu Sandra, mimi naona mambo yashakuwa mazito. Msaada wangu mimi umeishia hapa. Tafuta sehemu nyingine uweze kusaidiwa.
Za muda mwanangu.
Salama mama.
Mbona hai hai kama fire inaenda kuzima moto?
Huu mguu mama, nilikuwa nakuja kwako. Ulichukua 2000 yangu ukaniambia kuwa jioni utanipa baada ya mchango wako uliokuwa unausikilizia ukienda sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuja nijue vipi kale kama mchango kametiki unipatie.
Sasa mwanangu Kipara, una pesa zangu za kodi takriban 90,000. Mbona mimi sijamind, nimekausha. Leo hii wewe sasa hiki 2000 chako tu roho inakutoka. Sasa mwanangu, fanya kama umenionga.
Mbona kama amenikonyeza huyo mama?
Dada, hii simu kwa 15,000 uongo. Labda hamna tufanye 10,000.
Ah, kakaangu 10,000 kweli? Hapo utakuwa umenipiga sana. Mimi nina shida na shilingi 15,000. Naomba unisaidie hiyo hela.
Basi tumalize utata, tufanye 12,000.
Sema sawa, kwa vile nina shida nayo. Tafanyeje?
Basi sawa. Kwani nikupe 12,000. Lakini nakaa na chaji.
Hata ikai na chaji mwanangu. Ukiweka kwenye chaji unaiona iko full, ukiitoa betri low.
Dada, kumbe wewe tapeli. Kwa hiyo unataka kuniuza simu mbovu, si ndio?
Hapana kaka, hii simu sio mbovu.
We mtoto we, hebu muogope Mungu. Hiyo simu hata ikai na chaji.
Nimshika simu yako.
Vipi mwanangu, au umemind?
Nilipotoka mimi sijafanikisha. Vipi wewe umefanikisha kuuza simu?
Hapana, sijafanikisha.
Unajua mke wangu wewe ni mzembe sana. Nilikuwa najua kabisa huwezi kufanikisha.
Hapana mume wangu, kuna changamoto nimekutana nayo, hivyo nimeshindwa kuiuza.
Hamna cha changamoto, hamna cha nini. Huo ni uzembe uliopitiliza. Nipe hiyo simu mimi niende nikauze. Alafu tuone nikirudi kama nitakutana na hizo changamoto unazoniongopea.
Lakini
Lakini nini? Nipe simu nikauze.
Mwanangu, si ungenipa hiyo simu mimi nikaitumia kuliko kwenda kuiuza.
Hivi huyu mama amejuaje kama naenda kuuza simu? Au mke wangu itakuwa amemwambia?
Wala mkeo hajaniambia. Lakini hizo ziki zenu hizo zitawaua wanangu. Msije mkaniuzia nyumba yangu bure, tutaona na wabaya.
Huku tunapokwenda sitaki kusikia wala kuona kwamba umempeleka mtu mwingine yoyote yule.
Mimi nikutoe hofu kwenye hilo. Sitompeleka mtu yoyote yule. I'm promise my friend.
Ndio maana nimekupa angalizo. Sitaki umpeleke mtu mwingine yoyote yule. Ndugu yangu, tutakuja kugombana kweli yani. Tutagombana haswa. Hili jambo liko serious kabisa. Ninakupeleka wewe kwa kuwa wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu. Kwa kuwa sisi ni wanaume tunaweza hata tukazikana. Ndio maana nakwambia sitaki umpeleke mtu mwingine yoyote yule.
Zumba, hapa nilipo nina matatizo. Alafu unavyonilaumu hivyo kama unaniongezea matatizo. Ni vizuri zaidi tungeenda kwanza huko ili mradi tuliokoe hili nilokuwa nalo.
Sawa. Twende.
Huo ni usembe. Inabidi akaumwage kwenye mlango wa mama mwenye nyumba yake.
Ina maana nikimwaga huo usembe mlangoni kwa mama mwenye nyumba wangu ndo naweza ikawa mwisho wa matatizo.
Sinaga kazi mbovu.
Atondo. Twende.
Anadhani sijatambua ujio wake.
Kipara. Mimi nadhani mtaalamu kashamaliza kazi yake. Iliyobaki hapo ni wewe tu kutimiza hiyo kazi yako.
Zumba, kwa nini tusiende wote kwa yule mama kwenda kumwaga huu usembe alotupa mganga? Maana Kwenda peke yangu naogopa mwenzio.
Unajua Kipara, Waswahili wanasema kwamba ukibebwa bebeka. Hapa nilipokubeba mimi panatosha. Kwa hiyo hiyo nafasi iliyobaki ni ya kwako wewe mwenyewe, nenda kafanye hiyo kazi yako.
Nikienda kumwaga huu usembe kwa yule mama, ni dhahiri shahiri kwamba mambo yatakuwa sawa.
Mimi yule mtaalamu namwamini 100%. Yaani kama ukifata masharti yake alivyokueleza, ukayafata kama alivyokuambia, basi hakuna shida. Kazi yako itakuwa imekwenda kama unavyohitaji.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu kwa msaada wako. Na pia nikifanikisha hili, yule mganga kuna zawadi nzuri sana nitamwandalia.
Sawa. Uwe na kazi njema.
Sawa. Mama, unafanya nini nyumbani kwangu?
Na wewe umetoka kufanya nini nyumbani kwangu? Utafinywa na wachawi wa himaya hii. Au umemind?
Habari yako shemeji?
Ah, salama tu shemeji. Sijui za kwako.
Mimi niko salama. Vipi nyie huko mlikotoka? Mlifanikisha?
Kutoka wapi? Na kufanikisha nini shemeji?
Shemeji, usitaki kuniambia unanificha wakati mume wangu ameniambia kila kitu.
Amekwambia kila kitu kuhusu nini? Mbona kama unanichanganya shemeji?
Mume wangu ametoka asubuhi, amesema anakuja kwako umpeleke kijiji cha pili, kwamba kuna mganga anaweza kutibu matatizo yetu juu ya mama mwenye nyumba.
Ni kweli shemeji. Siku ya leo ndio tuliopanga kwamba nimpeleke. Lakini cha ajabu Kipara sijamuona nyumbani kwangu asubuhi kama tulivyokubaliana. Vipi shemeji? Kwani yeye amekwambiaje?
Hamna kitu shemeji, wala hata usijali.
Bonge. Mwanangu Bonge.
Mimi siitwi Bonge mamangu. Mimi naitwa Bigi.
Bigi ni mtu mwenye hela mwanangu. Wewe utaendelea kuitwa Bonge mpaka unakufa.
So hela tu mamangu. Hapa penyewe nilipo sina mbele wala nyuma.
Unanifurahisha sana mwanangu Bonge. Vipi kuhusu dadako na mume wake? Wameshahamia?
Watawezaje kuhamia bila ruhusa yako mamangu kipenzi?
Sawa mwanangu Bonge, nilikuwa nataka kujua hayo tu.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio?
Kivipi mke wangu, mbona sikuelewi?
Leo asubuhi umetoka hapa, umesema unaenda wapi na Zumba?
Nilikwambia tunaenda kwa mtaalamu kijiji cha jirani.
Sasa unaweza kuniambia uko kwa mtaalamu umeenda na Zumba yupi?
Kwa sababu huyo Zumba nimetoka kuonana naye sasa hivi na akasema hajaenda na wewe sehemu yoyote ile.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa kama hivyo ndio ilivyokuwa, si hata anafahamu kuwa tupo hapa sasa hivi?
Anafahamu, lakini yeye ni mtoto mdogo tu.
Mtaalamu, mimi nilikuwa naomba tuelekee kwake sasa hivi ili mradi tukamalizane naye, kuliko tusipoenda na hii hali inayoendelea, maisha yangu mimi na mke wangu yatakuwa hatarini.
Ile dawa niliyokupa imempunguza nguvu, kwa hiyo hawezi tena kukudhuru.
Sasa unanihakikishia vipi usalama wangu?
Sina shaka na wewe. Wewe uko vizuri tayari.
Kijana, nimekuja kukuonya na kuona unaingia kwenye kodi zangu.
Kodi gani hizo?
Mimi nikwambie tu labda huu mziki huu wameshindwa waganga na waganguzi, utakuja kuuweza wewe mtoto wa juzi?
Mtu mzima atishiwi nyau.
Mtu mzima atishiwi nyao eh? Sasa wewe nengeneka tu, utanijua mimi nani.
Ujio wako niliofahamu tangu mara ya kwanza, ila nilinyamaza tu. Kwa hiyo usijione kama umeshinda. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu, na mizimu yangu ipo kwa ajili ya kutoa msaada kwa wale wote wanaoteseka. Kwa hiyo siwezi kukaa kimya na siwezi kulifumbia macho swala hili na kuahidi liwalo na liwe, afe punda afe ng'ombe, ubaya ubwela.
Kama wewe ubaya ubwela, mimi udugu umara. Sasa wewe endelea kujifanya Van Damme.
Nipeleke kwa Kipala.
Sasa hizi shemeji.
Salama tu, karibuni.
Asante. Tumemkuta Kipala.
Vipi kwani shemeji? Kuna tatizo?
Samani, naomba utuitie.
Ah, sawa.
Nifuateni. Ujio wangu sio wa shari, na kama ikitokea shari, basi wewe ndio utakuwa umehitaji.
Uzuri wake nilishakupa onyo. Sasa leo umejaa kwenye kodi zangu. Acha tuonyeshane umamba. Najua nimeikosea jamii na nyinyi pia. Naomba Kipara na mkeo mnisamehe. Najua nimewanyanyasa sana.
Ah, mama, kwa hilo sisi usijali. Tumesha kusamehe. Ila nilikuwa nakutaarifu kwamba mimi na mume wangu wiki hii tunaweza tukahama kwa sababu tushapata nyumba nyingine.
Msifanye hivyo, msirudii tena. Kwa maana hiyo pia naona msamaha wangu hamjaukubali kama mnataka kuhama.
Sioni kama kuna haja ya kuhama, kwa sababu nyumba yenu tena haina mauzauza na matatizo tayari tushayatatua. Pia hata mama yenu mwenye nyumba ameshajirekebisha. Kwa hiyo naomba mumsamehe na muendelee kuishi pamoja naye. Zumba, tuondoke.
Basi sawa mama, sisi hatutahama tena.
Sawa wanangu, nashukuru.
Vipi? Au umemind?